Watu wanne leo wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 huku idadi ya waliofariki ikikaribia 100. Watu wengine 90 wameambukizwa. Takwimu hizi zinajiri huku serikali ikitangaza kamati ya wanachama 16 wa dini mbalimbali watakaotoa mwongozo wa namna ibada zitakavyorejelewa humu nchini. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Milango ya maeneo ya kuabudu imesalia kufungwa kwa takriban miezi mitatu sasa, na huku baadhi ya masharti yaliyowekwa kudhibiti Corona yakitarajiwa kuondolewa hatua kwa hatua, mikakati zaidi inaendelea kuwekwa kutayarisha maeneo haya ya ibada. Rais Kenyatta akiwa amemwagiza waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kufanya kikao na wakuu wa dini tofauti kuafikiana kuhusu jinsi hali ya kawaida itarejelewa. Hii leo katika gazeti rasmi la serikali, askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Nyeri akitangazwa kama mwenyekiti wa kamati maalum itakayoangazia suala la kufunguliwa kwa maeneo ya kuabudu. Viongozi wengine wa kidini 14 wakiwemo mapadre na mashehe wakijumuishwa, wote wakitarajiwa kuhudumu hadi mwisho wa mwaka huu. Kamati hiyo maalum imepewa jukumu la kuunda kanuni zitakazoongoza kufunguliwa kwa maeneo ya kuabudu na ni lini zitafunguliwa, kanuni zitakazoongoza kurejeshwa kwa ibada inayoruhusu watu kuingia maeneo ya kuabudu na kueleza ni watu wangapi wataruhusiwa, mwongozo wa jinsi harusi na sherehe zingine zitafanyika, mwongozo wa jinsi mazishi yatafanyika na pia mafunzo kwa viongozi wengine wa kidini ya jinsi ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya Corona. Kamati hii pia itapokea maoni kutoka Wakenya na viongozi wengine wa kidini. Siku chache zilizopita, Rais Kenyatta katika mkutano na baraza la magavana aliashiria kuondolewa kwa hatua zilizowekwa na kurejeshwa kwa hali ya kawaida baada ya siku 30. Haya yakijiri huku idadi ya maambukizi ya virusi vya Corona yakiongezeka hadi 3,305 baada ya watu wengine 90 kuthibitishwa, hii ikiwa ni kati ya sampuli 2419 zilizochunguzwa. Hata hivyo, wagonjwa wengine wanne walithibitishwa kuaga,
To overcome this disease, it is very clear that we have to follow and adhere to the advice that is issued by the Ministry of Health.
huku watu 72 wakipata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Wizara ya Afya ikidokeza kuwa tayari mpango wake wa huduma ya nyumbani kwa wanaothibitishwa na hawaonyeshi dalili ulikuwa umezaa matunda.
288 of them have been released from home-based care back to the society. They are safe and they can interact with you. There's no need for stigmatization. They are as good as you are.
Chemutai Goin, runinga ya Citizen.